E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwastaajabisha idadi kubwa ya watu, kwa sababu inawahusu hawa macelebrity wawili ambao of course wamezidi kuwa gumzo kweli kweli na wamezidi kwenda viral kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na especially ni kwamba katika angle ya music tumezidi kuwaona wakiwa na elevate kila siku, lakini pia majina yao yanazidi kuendelea kufuatiliwa kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya na kujikuta kwamba vinazidi kuacha historia kila siku. Na hawa si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambaye of course ni wasanii ambao wako kwenye industry ya music, lakini nje ya hapo pia wako katika mahusiano ya kimapenzi, ambacho hichi ni kitu ambacho kinazidi kuwafanya pia wajikuta wanaendelea kukaa on peak, naweza nikasema, na kuwa active kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu imekuwa inaendelea kufuatilia uhusiano wao wa kimapenzi, kutaka kujua vitu gani ambavyo vinakuwa vina happen katikati yao, lakini na vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya na vitu kama hizo. So vyote kwa pamoja vimekuwa na impact ya kujikuta kwamba wanazidi kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu na wengi kutaka kujua kwamba lifestyle yao inakuwa inaendaje kila siku. So right now bwana, tunaona ladha zao pia zimeweza kupishana, mmoja ikiwepo kipande cha Kizimkazi, naweza nikazungumzia kipande cha Zanzibar kule, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course alienda kipande cha Zanzibar kwenda kumsupport Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye harakati zake kwenye Kizimkazi, au sio bwana, Kizimkazi Festival. So na kule kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kuhappen ambayo of course yamezidi kushangaza idadi kubwa ya watu. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, kutokana na ratiba zake right now, rada zake zinasoma yuko kipande cha Amsterdam akiwa anajiandaa, naweza nikasema akiwa yuko na timu yake, anaendelea kuweka mipango sawa kabisa kwa ajili ya show yake ambayo atapiga siku ya tarehe 30 pale. So hiyo imezidi kuwafanya pia wanajikuta kwamba wako separately katika mazingira kama hayo, na hiyo yote ni kwa ajili ya kuendelea kutafuta maokoto, lakini pia kuendelea kuhakikisha basi mziki unazidi kuwafikia idadi kubwa ya watu katika maeneo tofauti tofauti, ili mradi tu wahakikishe basi wanaendelea kupata ile popularity ya watu ambayo inakuwa na impact kubwa, kujikuta kwamba anaweza kafanya kazi na makampuni tofauti tofauti ambayo of course anaweza kawaamini katika kile kitu ambacho wako nacho, na mwisho siku bwana anazidi kuendelea kuelevate kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea hapa katikati ambalo of course hili ndilo ambalo limeweza kusababisha naweza nikasema ugomvi mkubwa baina yao na kuweza kujikuta bwana watu wengi wanaanza kutafsiri kwamba huenda basi mahusiano yao ya kimapenzi yakaweza kuishia hapa, kwa sababu imeonekana kwamba kitu ambacho kinazidi kuendelea kimekuwa ni serious kwa kiasi kikubwa sana, na Diamond Platnumz ndiye ambaye anahusishwa kwa asilimia kubwa sana na hili swala ambalo limeweza kuhappen, ambalo of course limeweza kuwa likitrend sana katika mitandao ya kijamii na kuumiza vichwa vya idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Imekuwa ni gumzo kwelikweli kutokana na hichi ambacho kina happen, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kushangazwa, naweza nikasema, kutokana kwamba mzazi mwenza kwanza wa Diamond Platnumz ambaye huyu ndiye ameweza kusababisha mchongo huu kuweza kwenda viral zaidi mpaka right now, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye anatokea kipande cha South Africa pale, kujikuta kwamba ameweza kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo amekuwa akifanya na Diamond Platnumz, ambavyo hivi vimeweza kumfanya pia ajikute kwamba anazidi kumkubali Diamond Platnumz kuliko vile ambavyo anamkubali mpenzi wake au husband wake huyu mwingine, bali sio mwingine naweza nikasema bali ni Shakibu ambaye of course amekuwa naye katika uhusiano wa kimapenzi since tu baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz kipindi cha way back kidogo. So hii ikazidi kufanya pia bwana kuweza kujikuta wameendelea kulinka pamoja na vitu kama hizo. Lakini kuna jambo hili ambalo limeweza kutokea ambalo baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka hayo mambo naweza nikasema au maneno mazito kuweza kudedicate kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akimfeel baby daddy wake. Hii ni swala ambalo limeweza kuibua Utata mkubwa sana kwa upande wa Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz na kuweza kujikuta kwamba hajapendezwa na kitu hichi ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na kuweza kuhisi pia kwamba huenda hawa watu wanakutana mara kadha wa kadha na kujikuta wanaendelea kupasha makabichi, kwa sababu tayari bwana wana watoto, so obvious watoto wamekuwa ni kiunganishi kikubwa sana kwao na kuweza kujikuta kama wamekuwa pamoja kwa muda wote ule ambao Zari the Boss Lady anakuwa anamhitaji Diamond Platnumz, wanakuwa na link up, au Diamond Platnumz akimhitaji Zari the Boss Lady, basi inakuwa ina easier sana kuweza kukutana. So scenario kama hizi zimekuwa zikitengeneza maswali magumu sana kwa Zuchu na kuweza kujikuta bwana sometimes anashindwa kuweza kuvumilia hizi scenario. Na mbaya zaidi right now tumeweza kuona kwamba rada pia za Zari the Boss Lady zinasoma yuko kipande cha Amsterdam. Hapa ndipo ambapo ameweza kuchanganyikiwa zaidi baada ya kuweza kugundua swala hili Zuchu, ambalo of course inaonekana dhahiri shahiri ni kama vile limeweza kumchukua kwa kiasi kikubwa sana, akihofia kwamba kama tu kipande cha South Africa iliweza kutokea jambo hili la kuweza kuona wako pamoja, waliweza kuvibe na vitu kama hizo, vipi huku ambako ni mbali zaidi na yeye bwana, ni kuweza kumuona hata Diamond Platnumz ni ngumu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu anaweza asifanye, akavifanya tuseme online, lakini asiweze kuvipublish, lakini kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya nyuma ya pazia pia asiweze kuvipublish. So hii imezidi kumpa pressure kubwa sana Zuchu na kujikuta kwamba anaenda kufikiria scenario kama hii ambayo imeendelea kutokea, na mwisho wa siku pia imeweza kumpa majibu ambayo sio, ambayo of course yanaonekana dhahiri shahiri kwamba anaweza kasababisha ugomvi baina ya hawa watu wawili na kujikuta vitu bwana vinakuwa vinaenda ndivyo sivyo, kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana kama vile yeye anaamini kwamba ameenda katika eneo lake la kazi kutafuta ugali wake na vitu kama hizo, na Zari the Boss Lady pia ameenda katika mitikasi yake mingine, so kukutana sio jambo baya na vitu kama hizo. Hii inaendelea kuonesha kwamba wanazidi ku create bond, lakini pia kufanya pia watoto wao wanakuwa wanapata malezi ambayo ni bora kutokea kwa baba na mama kwa pamoja, kwa sababu kuna ushirikiano baina yao kati ya baba na mama. So hii itazidi kuwafanya pia kujikuta wanakuwa na link up kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Kwa hii bwana inazidi kwenda viral sana na kuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na kuwa ni moja kati ya issue ambazo zinazidi kupewa attention ambayo sio ya kawaida, naweza nikasema, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuangalia hawa ma celebrity katika namna tofauti, na kumbuka wamekuwa na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kila siku wanazidi ku elevate kwa ukubwa sana. So scenario kama hizi zinazidi kuwafanya pia wanajikuta kwamba wanaenda kupata headline kubwa sana na idadi kubwa watu inazidi kuwafuatilia kutaka kujua vitu gani ambavyo vinaweza vika happen hapa katikati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.